Danko, unaenda wapi?
Sasa mimi naenda hapo kati hapo kwa mwanangu hapo Julasi, naenda kwa nachia pikipiki.
Unakuja kuniona pesa mdogo wangu jamani. Unaenda kukaba Danko jamani. Kukaba.
Mimi naenda kumkaba nani au maneno ya watu sister, chana nayo kila siku nakwambia mimi mwizi kwani?
Mdogo wangu.
Mkaba boko.
Watu wote watakusingiziaga wewe tu.
Mimi nimekwambia mimi ndio kama nimkabe nani? Mimi kuna mwanangu Julasi hapo kati analizima pikipiki lake leo daiwaka, nikafanya mazingira ya kuendesha nipate chochote kitu, si unajua?
Miaka 10 yote nimetengeneza jina langu furaha. Nakwambia Danko hicho uliharibu wewe nakwambia. Hii bebe.
Hayo maneno ya watu sister, sijui Danko anakaba, sijui Danko mwizi, hayo maneno ya watu usisikilize.
Amenyonka.
Wewe niamini hivi, mimi kwa mtizamo unavyoniona mimi naweza nikamkaba nani? Hata wewe unamkaba kiasi gani ni dhaifu. Mimi mwenyewe mkimbaumbao chini na mimi nimkabe mtu.
Ukapaji sio mzuri Danko.
Mimi sio mkabaji.
Kama unakaba uache mdogo wangu.
Hayo usisikilize watu, usisikilize watu maana.
Hey.
Sasa mimi nachomoka hapa naenda kushindisha pikipiki.
Basi sawa.
Ila leo pika ugali na tembele hivi.
Ndio napika usikabe mdogo wangu. Bebe.
Nimkabe nani mwenyewe unakabwa kila siku, nimkabe nani bwana? Baadaye. Bro, samahani, subiri bwana, samahani. Unajua
Jamani, kama chukueni kila kitu lakini mniachie roho tu. Lakini mnani yenye. Sasa niachieni tu roho jamani. Chukueni kila kitu. Chukueni tu kila kitu. Hivi kweli na roho yangu hapa au roho imekimbia? Watoto nuksi kweli. Lakini nashukuru roho imebaki. Na ningetoka hii roho. Asante. Ehe. Wallahi mimi nasema kwamba wewe ndo niliyekuwa ninakutafuta. Maana haiwezekani mimi mnanichezea mchezo, mtu na mdogo wake mnanifanyia mimi mchezo, mnaniona kwamba mimi sifaye. Nasemaje? Sitaki mimi, nataka vitu vyangu mie.
Kweli duniani kuna machizi. Umetoka huko na uchizi wako, unaokota makopo unakuja kunivamia hapa. Chizi na mpangapi wewe?
Kwa hiyo mimi hunanitamia chizi, ina maana mimi nimekosea kote huko mpaka nimekuja hapa, mimi wanitamia chizi?
Bebe wewe ni chizi, hujasalimia unakuja unaropoka.
Hakunaga nasemaje?
Namropokea nani?
Nyie sio watu wa kunifanya mimi hivi. Kama kweli wewe unashirikiana na mdogo wako mimi kunifanyia hivi mimi kweli?
Wewe ni chizi mnampa ngapi? Wewe ni chizi mwokota makopo na mpa ngapi na kuuliza? Bebe, unakuja tu hujasalimia unaanza kuropoka ropoka.
Kwa hiyo nyie mnanifanyia mimi hivi halafu unaniuliza kwamba mie chizi. Sasa mimi mkitaka kujua kwamba mie chizi ama sio chizi, ninataka vitu vyangu. Ninataka vitu vyangu mie nakwambia.
Sasa nawaambia mnishtui. Mwende mkaita Pemba mtupe hata siku 5 nawaambia. Hakuna kitu chatoka hapa. Mdogo wangu mnamonea wivu.
Nisikilize kwa makini wewe dada, hata kama hukinibinulia hiyo mititi si miji mitindi, mimi sitaki kujua hilo.
Bebe.
Ninachotaka kujua mie ni kwamba nimepata vitu vyangu, sawa? Ninataka vitu vyangu, nyie sio wa kunibia mie.
Eh.
Sasa natoa siku 3.
Mapemba.
Mkitaka kujua kwamba mie Mpemba au sio Mpemba, ninakupeni siku 3 niwe nimepata vitu vyangu. Nisipopata vitu vyangu, mtanijua kwamba mimi ni Mpemba kweli ama sio Mpemba.
Nakwambia tupe siku 5 kwa taarifa yako, nakwambia utupe siku 5 alafu hatukusaidii chochote.
Nimeshasema mimi nishamaliza, ninataka vitu vyangu.
Wapemba mna vitu gani?
Nisipopata vitu vyangu ndani ya siku 3.
Mna mafriji? Nenda. Nenda bwana, Pemba mna vitu gani? Bwana, mafriji yenyewe mabovu mnaleta huku, mafeni yameoza. Nenda huko. Bebe, unatupelekesha. Yaani nasemaje unitishi? Mtoto akisukuma. Upemba Pemba. Pemba tunaenda na mapasi na tujui tutakufa au tutapona mpaka tunafika. Unasema Pemba ni maji. Tutapona. Hey, bebe. Yaani huyu mdogo wangu huyu akunifanyia mimi hivi na nimesema. Untukura wa kija hapa nikamchongea brezi ya chuma nikumpiga na titi mpaka akawa mwekundu. Kwanza weupe Mungu amempa bahati mbaya. Yaani tena mweusi yule asionekane. Mtoto nabi lipole lipole ndo linafichaga mazambi ndo anafichaga usisi. Yaani leo alimwagia oil pupa zake.
sasa
Alaikum. Sasa sikiliza, mimi naomba unielewe. Sijaja hapa kwa ugomvi wala kwa fujo. Mimi nimekuja kutaka vitu vyangu mie.
Yaani wewe mpapa ungekuwa pasi ni mapenzi. Wewe sijui nilimpata na mpa. Unanikanta. Nalimpata nalo lina mta wake ninaisha. Pepe.
Unajua wewe dada, nyie mnataka kuniletea mimi madharau nyie. Eh? Mnaniletea mie madharau. Eh? Naombeni vitu vyangu mie niweze kwenda jamani. Eh?
Basi
Kunidhulumu mnidhulumu, kunirudishia mtaki.
basi usinikande kama kante hao hapo watu wako.
Nilitoa siku tatu jamani, leo ndo siku ya tatu, naombeni vitu vyangu mie.
Oa, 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 vipi hapa? Mbona
Bora hata mmekuja. Mwenzenu amenikanda huyu kama makante, yale mamioga michembe ya nyumbani. Ananikanda jamani, baba ananikanda.
hivi mna
Mimi sikiliza we, mimi sitaki mambo mengi mie, mimi nataka vitu vyangu mie mlivyochukua we.
Anauza samaki.
Nilitoa siku tatu, nataka mnirudishie vitu vyangu mie, na leo ndio siku ya
Alafu hii dharau ujue.
hii dharau umeziona mwanangu?
tatu, nataka vitu vyangu mie.
Umeona dharau?
Dharau ile anakuja kuzingua mpaka maskani ujue.
Anichazia watu.
Subiri bwana ndugu yangu, sikiliza nikwambie kwa makini, sikiliza vizuri, nisikilize vizuri.
Ya, mimi nasikiliza,
Wewe unakuja hapa unamtongoza sister yangu, si ndio?
Ndio.
Wewe unamtongoza, wewe kumtongoza sister yangu hapa nyumbani kwetu hujaona sehemu ya kumtongoza mtongozea hapa.
lakini sasa mimi sinataka vitu vyangu mie.
Ah, wewe unamtongoza sister yangu mimi au sister ashinda kupika ugali unamtongoza. Mbona kama dharau mwana?
Huyu dada yake ache.
Mbona mbona madharau bora? Hebu tulia wewe, wewe usije mapepo wewe.
Sasa bora.
Oa, mkamate vizuri.
Yaani sasa mie kuniibia mniibie,
Mkisa bora.
Ni watoto wadogo mnampiga mtu mzima.
Ah, huyu wewe.
Hey, Pepe.
Oa mwanangu subiri.
kuniibia mniibie, kuniibia mniibie.
Subiri oa, sikiliza kwanza oa.
Tulia.
Oa mwanangu nisikize nikwambie hii chafu unajua. Mimi mstaarabu unajua, mimi kiboko. Lakini ukiletea madharau mimi nakuwa kama simba. Ukiletea madharau nakuwa kama simba, simaindi kabisa kwamba kishenzi. Unasikia vizuri? Oa mwanangu kuja nyumbani unamtongoza sister. Wewe unamtongoza sister. Mimi nimekuibia vitu vyako, mimi mwizi. Lakini mimi mwizi na
Tulia.
boy.
Tembea hapo.
Wa, unajua nitakuvuruga mwanangu.
Basi basi.
Unakuja kufanya nini huko mtaa? Toka!
Oa sister. Au huyu ndio bwana wako nini?
Basi mdogo wangu, ujue ni mtu mzima.
Toka hapo, unasubiri nini?
Mbavu moja wewe.
Hey, Pepe.
Hapo wewe mwanangu unajua hii namba, unajua hii namba chafu 26 moja hii hapa hii. Yaani mimi baharia alafu ile baharia chafu mbaya kinoma mwanangu.
Bora unakuja kuharibu mtaa huu.
Mimi mtu akinivuruga na kwa kama simba bora wewe. Shamba nini wewe? Unakuja kutetea madharau nyumbani kwetu hapa. Wewe unajua mimi nani?
Jamani, sijui majirani wapo. Ndio basi utoke, watu hawajadanilia, wajatoka nje. Pepe. Jikaze. Basi jikaze mdogo wangu. Bado mfinyenga moja mimi.
Ai, ai.
Basi mdogo wangu kaa kimya, mimi mwenyewe naumia hivyo hivyo. Sasa sielewi haya machungu ni kama mjamzito au ni kama vitu vyako vinapasuka. Ai Pepe. Mbona sijazeeka naona makubwa hivi?
Subiri kwanza, subiri jipepe.
Mimi nilikwambia mdogo wangu. Sasa mimi huko naanzaje kushika? Mimi nashikaje huko kwenye mambo yako?
Nipeleke kwa Pemba, nipeleke kwa Pemba.
Badala twende hospitali nijue ni mimba au ni nini. Unataka kwenda kwa Mpemba?
Tena kwanza kwa Mpemba, kwa Mpemba ndio mimi nimemwibia kwa Mpemba.
Yule Mpemba mmempiga juzi, sasa mmemtoa meno baba wa watu, unataka umpelekee ujauzito wako tena?
Ya ndo ujauzito bora.
Na mimi na kama nasikia kama roho inaniambia nikuache, sijui uone uonje joto la roho.
Twende twende tukamwombe msamaha kwa Mungu wewe sirudi tena.
Sasa nitabeba kiti nikubebe na wewe. Kweli ni kama unanipa msalaba. Sasa mimi nafanya nikwambia masikio ukayafanya ya sungura aliyeliwa njaa. Sasa
Twende kwa Mpemba na twende kwa msamaha.
nibebe kiti nikubebe na wewe. Jamani kweli mbona napitia makubwa sijazeeka. Uvae viatu hivyo hivyo, hata ukichoma mimba mbuzi, mbuzi wa kuchora.
Dada. Haki ya Mungu mimi wizi sirudi tena, naacha wizi kwanza leo kuna.
Mbuzi. Tena kwanza sijui nikutupe hapa kwanza ya vimbe kwanza.
Ngoja ngoja ngoja.
Eish.
Subiri.
Basi tembea kidogo utakuja kuning'oa kisigino.
Ai ai.
Bebe. Vitu ulikuwa unakula na nani?
Basi, ndio unatairiwa tena. Sio ukome. Bana wewe. Kwanza nafunza mbwa.